Kama unakumbuka, kuna siku bondeni kule kwa mama Mwajuma, kuna siku nilikuwa naongea na blaza yangu. Baada ya kumaliza mazungumzo, wakati naondoka, wewe ulikuja na kuniuliza kuwa yule ni nani yangu, na sasa hivi nakuona upo hapa. Kitu gani kinachoendelea? Mbona hainiingia akilini?
Hamna, mimi nilikuwa natafuta kazi. Katika pitapita zangu nikawakuta sehemu kule darajani, wewe na shemeji yako mlikuwa mnaongelea jambo la kutafuta mtoto wa kazi. Nikasema sio mbaya nikitumia fursa hiyo kuja kufanya kazi hapa, kwa sababu nilikuwa natafuta kazi.
Bondeni, darajani. Oh, okay, nimeshakumbuka. Kwa hiyo unataka kuniambia shemeji amekuleta hapa kama mfanyakazi, si ndio?
Ndio.
Ila mbona muonekano wako hauoneshi kama ni mfanyakazi? Maana muonekano wako wewe ni muonekano wa kuwa na familia yako, ni mwanamke wa kuishi na mumeo. Sasa hivi unaniambia mfanyakazi kweli? Hainiingia akilini kabisa.
Ni sehemu ya maisha, kakaangu.
Ah, kando maisha mfanyakazi. Mimi naondoka. Sawa. Kakangu akirudi utamwambia nakutafuta.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Kwani kaka vipi? Mbona kama ananifuatilia? Yeye naona kama anaenda kuniharibia.
Eh, vipi shoga yangu?
Salama za kwako?
Ah, nzuri tu. Nimetoka huko nyumbani kwenu nimekutana na mamako mdogo.
Ndio.
Nimemuuliza uko wapi, ananiambia eti amekufukuza. Sasa sijamuelewa.
Yaani wewe acha tu rafiki yangu. Mambo yalionikuta kule, mama mdogo si amenifukuza.
Kisa?
Alinikuta nje nilikuwa natapika.
Una shida gani?
Najisikia tumbo haliko sawa mama.
Ndio tumbo nauma, mimi sijui mtani. Tumbo tu leo mara pili na kuona unajua.
Sielewi mama, nahisi yale maharage nilokula jana.
Maharage?
Ndio mama.
Mama sawa. Mbona watu tumeala hayo maharage? Vipi kulikoni ukaumwa wewe tu? Leo unajua ni mara pili nakuona. Ni maharage pia.
Mama, sielewi. Nahisi atakuwa ametia hata amira.
Sasa hapa ili tuamue utata eh. Hapa mguu wangu mguu wako tunaenda kwa daktari.
Mama usifanye hivyo.
Ah, sio nisifanye hivyo.
Nitapoa mama.
Sio nisifanye hivyo.
Mama lishapoa mama, usifanye hivyo.
hapana. Huyu mwanangu umenifanyaje mwanangu? Mbona umenivua nguo mwanangu, umenivua nguo, mimi nakuja kumwambiaje nani bako mdogo? Eh? Mbona umejua kunitia aibu sana mtoto?
Mama hapana.
Mbona umenitia aibu? Nakuuliza mdogo unaniambia maharage sio matumbo nauma linaumaga hivi hivi, mara sio maharage alitiwa amira sio kitu gani? Haya mimba hiyo hapa. Ni maharage tena eh? Ni maharage tena. Nilikuwa naongea nini unasema mimi mama tumbo sio maharage sio nini na hii hapa ni nini? Naifanyaje? Nakuja namwambiaje bako mdogo yani? Kwamba mtoto nisema nimechukua mtoto wa dada yangu nimlee. Tuko napanga mengi, bako mdogo alikuwa anasema usomee kitu fulani kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Haya leo nakuja kumwambia una mimba, mimi nafanyaje? Nilikuwa najua tu, sema nitaka tu kaisibisha ili mwenyewe uone mwenyewe. Uone mwenyewe kwamba sijui nini natapika na kitu gani. Haya mimba hiyo hapo unafanya nini? Nafanyaje? Eh. Ah, kwa kweli hapana, mimi siwezi. Siwezi. Mimba sina mwenyewe. Mwenyewe si yupo.
Ndio.
Si mlikuwa mnafanya, mlikuwa mjua mna akili zenu. Sasa huko ingia ndani, chukua kila kilicho chako uondoke. Huko.
Hapana.
Hapana kuhusu nini?
Naomba unisaidie.
Kuhusu nini? Kuhusu nini? Hamna msamaha, hamna mashida.
Naomba unisamehe, mama, sielewi.
Mimi nakufanyaje sasa? Mimi nakufanyaje? Mimi nawezaje kukulea wewe? Nawezaje kukulea wewe?
Mama, sielewi imekuwaje mama, naomba unisamehe.
Nimekulea sasa ndio hivyo mimi mume wangu na naanza kakubali yani. Akakubali yani anilee mimi akulee wewe na mimba yako na akubali chakula.
Naomba nisamehe, nitakuwa mgeni wa nani mama?
Ah, hapana. Hapana.
Kagundua kwamba nina mimba yule bwana yule, umkumbuke Eliki ambaye tulitoka siku ile, amenionga vipesa vyake siku ile tulivyoenda baa, tukaenda loji.
Eliki. Eh. Mm.
Tulivyoenda loji si tukafanya yale mambo ya wakubwa.
Mm.
Ghafla akanipa ujauzito, mimi sikugundua. Sasa baada ya kupata mimba, mama mdogo amegundua, kanipeleka hospitali kwenda kucheki afya pamoja na mimba. Bahati mbaya mimba ninayo, kaamua kunifukuza.
Mm. Eh.
Kwa sasa hivi niko kwa Eliki, nina siku 2.
Au sana mamako mdogo kazidi. Hmm. Aisee, mamako mdogo naye jamani, ndo kisa mimba akakufukuza.
Ndiyo, amenifukuza.
Eh. Ila ongea yote kwa yote. Unajua sasa hivi rafiki yangu bwana, kumpata mwanaume ambaye kama hivyo anakupa ujauzito alafu bado anakukea, bado kama hivyo anakaa na wewe, yaani muheshimu sana.
Ndiyo, ndiyo.
Ehe, kwa hiyo una mpango gani sasa na huyo Eliki? Yaani katika stori zenu mnafikia wapi kuhusu hayo mahusiano yenu hayo mlioyaanzisha?
Yaani hapa ndo kwanza namsikilizia, maana sielewi mimi kuolewa leo au kesho.
Eh. Hmm. So msikilizie, wewe ndio inabidi uamue, yaani ule mkamate mkabe, yaani dada kitakulamba. Hivyo unajua wanaume vizuri. Atakuja kudelete hawaeleweki hao. Sasa hivi kakukubali ndio sawa, tumefurahi kwa hilo, lakini hawaeleweki, anaweza kabadilika muda wote. We mkabe ulaje akuoe. Maisha yenyewe zani akikuacha na huyo mtoto wako atakuwa nani wanaume wenyewe wa sasa hivi? Akulee wewe, akulee mwanao.
Mm.
Wewe ng'ang'ana na baba wa mtoto akuoe wewe, usikubali. Eh,
Sawa,
haya poa, mimi naendelea safari zangu, nimepita tu hapa nikuone.
bye.
Haya poa.
Halo, eh bosi, za saizi? Salama tu, sijui nyie huko. Ah, si hatujambo, tunamshukuru Mungu. Ah, ile safari ndo Jumatatu. Sawa bosi, mi niko tayari. Eh, mi niko tayari bosi, nilikuwa nasubiri tu nyie huko ruhusa yenu. Eh, nilikuwa tu nasubiri tu ruhusa yenu tu huko basi. Ah, basi sawa, mi kesho nitakuja kuchukua hivyo vitu ili nijiandae na safari. Haya bosi, asante.
Vipi mke wangu?
Safi tu za huko.
Poa, niambie.
Samahani mume wangu, naomba nikuulize. Hivi unamuonaje huyo binti Monica?
Mimi namuona kawaida tu. Vipi? Kwani kuna tatizo?
Hauoni chochote?
Hamna, mimi sioni chochote.
Huyu binti mimi hata simuelewi. Mara ya kwanza nimemuona akifuta viatu vyako, mara ya pili ndo ile pale nje anakufuta wewe maji usoni. Hivi huoni kama ana viashiria vya upendo kwako?
Sasa mke wangu, wewe ulitaka afanyaje? Hali ya kuwa wewe umemleta hapa ndani ili akusaidie wewe majukumu ambayo wewe mengine yanakushinda. Sasa hapo kosa lake liko wapi? Alafu kitu kingine, haya mambo mimi nafikiri mke wangu tulishaongea muda mrefu na tukayamaliza. Mbona unarudia tena?
Sawa, sikatai, mimi ndo nimemleta hapa, lakini yeye kazi zake zinajulikana hapa nyumbani: kuosha vyombo, kudeki pamoja na mtoto.
Lakini hiyo kazi ya kufuta yeye maji inamhusu nini?
Sawa, mimi nakuelewa vizuri sana, lakini hayo mambo ulikuwa ongea naye yeye kama yeye na sio kuniambia mimi, kwa sababu hayo mambo mimi hayanihusu. Hapo unafanya makosa makubwa sana. Mwite yeye ukae naye chini ndio muelezee hizo habari.
Kwa hiyo mume wangu, hili swala unalichukulia simple kabisa. Kabla ya kuongea na yeye, ndio maana nikaja kuongea na wewe mume wangu. Wewe ni mume wangu. Kabla sijaenda kumfuata yule mfanyakazi, lazima niongee na wewe.
Basi sawa, hilo swala wewe kaa naye chini uongee naye, ila mimi haya mambo yenu mimi wala hata hayanihusu.
Alafu mume wangu, leo bosi wangu amenipigia simu. Ameniambia nijiandae kwa safari. Safari itakuwa Jumatatu. Kwa hiyo kila kitu kashakamilisha, ni mimi tu kwenda kupata vitu vyangu nijiandae.
Kwa hiyo mke wangu unataka kuniambia kwamba Jumatatu ndio unaondoka kwenda Marekani?
Eh.
Ba, kweli upo serious na hii kazi, na ndio maana umefanya juu chini ukapata mfanyakazi wa hapa ndani. Sio mbaya, kwa sababu mambo yako ni ya mambo ya kimaendeleo, hamna shida. Mimi ndo nikutakie tu kila la heri katika kazi yako, ila tu kuwa makini huko, usije ukashawishiwa na wazungu ukanogewa, ukamsahau mumeo, ukaisahau familia yako.
Yaani jamani, mume wangu, yaani hata sijaenda tayari ushaanza na wewe.
Basi sawa, mke wangu. Ah, baby, ukienda kule kuwa makini sana na wazungu, wasije wakakunasa jumla kama Maduro, ukapotea jumla huko huko, usirudi tena hapa.
Hamna bwana, lazima nitarudi.
Basi sawa, kuwa makini sana na hakikisha ukifika kule kila saa unanipigia video call.
Sawa, na wewe jiandae kuweka bando la kutosha.
Hapa bado ni nyumbani.